Changamoto nyingine tulionayo mbunge, hiyo hata ukilala usingizi wake unatuwazia watu wa Mpombo, ni ya shule. Tunapata tabu shule huku, ni ajabu watoto wale mnaowaona wale. Watoto baada ya kuanza chekechea miaka 5 4 wanaanza miaka 7 mbunge. Watoto wanavuka wanaenda kule ng'ambo kusoma, maana kata yetu huku kijiji cha Mpombo hakina shule. Yaani watoto wanapata shida mbunge. Kwa kweli hili nalo tuangalie kwa jicho lingine. Watoto wadogo sasa hivi huku watoto tunaanza kuingiza shule miaka 7, miaka 8. Tunaogopa mtoto mdogo miaka 5 uwezo kumpitisha kwenye madaraja hayo mlioyaona huko. Nafikiri mmeona. Kweli hata ungekuwa ni mtoto wako unaweza kumruhusu akavuka pale miaka 5. Yaani kwa kweli ni changamoto tulionayo mbunge, ili tuangalie kwa jicho lingine, tusaidie watu wa Mpombo, tunalia.
Pili, barabara kuweka kiwango cha kokoto kutoka kijiji cha Ibililo kuja kijiji cha Kiosa kama kilomita 4 ambazo umetupa kama uhai wa dunia, hatujawahi sikia kama wana Kiosa. Tatu, pia na usaidizi wa chumba kimoja cha darasa ambacho umetusaidia katika shule yetu cha Kiosa hapo juu umetusaidia Mheshimiwa Mbunge. Na nne, umetuletea umeme katika kijiji chetu. Tumepewa kipao mbele katika kijiji chetu ambacho umekiamini kama wapo mbali, lakini umetupa kama kijiji sisi. Tano, pia kututengea fedha ya ujenzi wa zahanati ya Kiosa ambayo imedumaa kwa miaka mingi, na leo ukatukumbuka, umetukomba kama tumeokoka kama wote wana Kiosa kwa ajili ya fedha hii. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, pamoja na shukurani na miradi iliyotajwa hapo juu, bado tunahitaji umaliziaji wa miradi ambayo ni kama kwanza, shuleni vyumba viwili vya madarasa vinavyohitaji umaliziaji wa kupaua, kuchapia na sakafu. Pili, umaliziaji wa barabara kwa kipande kilichobakia hadi kijijini Kiosa. Tatu, kutupelekea umeme katika vitongoji vilivyobakia hapa kwenye kijiji chetu cha Kiosa, iwapo tuwa wa kwanza, lakini bado vitongoji vina ukiwa wa umeme kwa wanadamu. Na nne, ndugu mheshimiwa, pamoja na changamoto zilizotajwa hapo juu, bado changamoto zingine kama zifuatavyo. Moja, kijiji chetu hakuna mtendaji wa kijiji ambaye angeweza kusaidia kusimamia shughuli mbalimbali za kijiji za maendeleo. Tunaomba utufikishie ombi kwa mamlaka zinazohusika. Pili, shule yetu ya sekondari inayojengwa kwa ajili ya watoto wanaohitimu katika shule ya msingi hapa Kiosa imeongezeka umbali kutoka shule ambapo wanatoka wanafunzi wa Kiosa wanaposoma mpaka kwenda shule ya mpya ambayo inajengwa ni umbali sana.
Penda. Chifu amesema hapa, ona ngana lemo mbarikile jomu 25 mbarikile jomu, sina neno. Lakini mimi kama mbunge lazima nitimize wajibu wangu kwenu. Mlikuwa na changamoto nyingi sana, si ndio? Lakini juzi hapa tukaandika andiko, tumepata milioni 600. Tukasema kwamba tutengeneze kilomita 4 kuanzia kutoka pale Ibililo mpaka hapa chini, si ndio? Lakini nataka niwaambie hii barabara, mimi kama Mwantona nikiwa mbunge wa jimbo la Rungwe, na nyinyi watu wa Kiosa mlinipigia kura na Mama Samia ananisikiliza, hii barabara lazima itengenezwe iliyobaki kutoka hapo chini kilomita 4 3 mpaka kule mpakani na kule Kiogo. Lazima tuitengeneze. Chifu amefanya mambo yake basi, si ndio? Sasa amesema mwenezi wangu hapa ni lazima tutakuja siku nyingine tuje hapa tutasina gari zetu hapa, mnatupokea kwa shangwe na vigelegele.
Na maeneo mengi ndugu zangu, mimi kama mbunge najisikia kwamba lazima niwasaidie kwa nguvu zangu mwenyewe, kwa kutafuta wafadhili, kwa kutumia mkurugenzi. Ni lazima mimi kama mbunge Mwantona katika vipindi vyangu miaka 5 vya kwanza hivi lazima nifanye kazi na nyie muone kwamba Mwantona amefanya kazi. Vinginevyo sitakuwa na haki kuja kwenu kuja kuomba tena kura. Kwa hiyo kuna kitu kingine pia nimekuja hapa, siwezi kurudi mikono mitupu. Watu wa Kiosa mlima kamu wangu. Jenga shule hapa, si ndio? Kwenye risala yenu. Katibu wangu atawaletea mabati 58 kesho kutwa. Mujenge madarasa lipauliwe. Si mnanijua kama mimi ni mdau wa elimu? Si mnanijua? Walioniambia Kiosa chifu aliko kura bikusoma Marata. Nikasema kesho kutwa wapelekee. Sasa barabara naona mvua inanyesha, lakini nyinyi wasiliana na katibu wangu atawaletea mabati 58 ili tupaue darasa watoto waingie shule. Chifu aliniambia, sasa nataka kuongea na chifu hapa kidogo na nitaomba msamaha kidogo. Mimi nikajua amewaletea mifuko 50 kwa ajili ya daraja. Moyo wangu ulisema niwape mifuko 50 kwa ajili ya hapo daraja. Alisema mnajenga daraja wapi hapo? Hapo chini, si ndio? Lakini kwa sasa tunataka tujenge barabara. Kuna haja gani kupeleka mifuko tena pale? Kwa hiyo nyinyi mtapeleka mifuko shuleni tena 50 kwenye shule yenu. Kiosa oye! Mama Samia oye! Mansebe oye! Mwantona oye! Ndugu zangu, tuko pamoja. Mama Samia, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana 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 kwa sababu yeye ndio tunakimuomba pesa anatupatia. Kijiji tayari tumeshapata umeme. Tuna vijiji 99 Rungwe. Katika vijiji 99 wakati naingia hapa madarakani, vijiji ambavyo vilikuwa na umeme ni vijiji 33 tu. Vijiji 69 vilikuwa vina umeme kabisa. Sasa hivi ninavyoongea vijiji vyote 98 vina umeme. Kasema kijiji hiki. Lakini leo nimeambiwa jana wameshaanza kusurvey, wanataka kuanza kuweka nguzo kijiji kiko Sabelo kule. Isabula. Kule na kukisiba. Kikisikia kile kisiele. Sasa hivi tunakwenda sasa kwenye vitongoji. Mupirike mwaka mwangu. Tumemaliza vijiji vyote, tunakwenda sasa kwenye vitongoji vya jimbo letu la Rungwe. Mimi kama mbunge nimepewa vitongoji 15 wanaweza kufanyia kazi mwezi wa kwanza. Lakini kuna vitongoji vingine pia ambavyo vipo tutavimaliza vyote. Yeye hapa imebaki vitongoji vingapi? Si viwili? Viwili eh? Vitatu, si ndio? Niwahakikishie watu wa Kiosa umeme mtakwenda kupata kwenye vitongoji vyote, na barabara hii ambayo tunaisema tutaitengeneza, lakini pia mradi wa maji mnao hapa? Maji mnapata wapi? Ule mradi wa kule nani unaishi hauji hapa? Haufiki hapa? Haya basi nafikiri tutalifanyia kazi pia.
Kwa hiyo pale tulipofikia katika barabara yetu hii ya kutoka Ibililo kwenda Kiosa, ndo tunaanza kuandaa bajeti kwa ajili ya matengenezo ya mwaka wa fedha 24/25. Kwa hiyo barabara yetu ina changamoto nyingi, mnaona magema, madaraja, kwa hiyo inahitaji bajeti ya hela kubwa kidogo. Kwa hiyo tunaandaa bajeti na tunasubiri kama Mungu akipendezwa, watakapofika bungeni waweze kupitisha hapo mwezi wa 7. Nafikiri kama barabara yetu itakuwa imepitishwa, ndo matengenezo yataanza rasmi. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa hiyo hiyo ndio plani yetu kwa sasa. Asante.
Mkasema kwamba mtendaji wetu alile mabati maana hapa. Si ndio? Mabati ni 54 na katibu wangu hapa mtachukua namba yake kama kuna uwezekano, kama mabati zimeshafika mapema pale, nimeambiwa ameshajenga bado kupaua tu, si ndio? Au wamenidanganya? Bado kupaua, si ndio? Haya basi wapaue pale watoto wetu waendelee kusoma. Kwa hiyo changamoto tuliyobaki nayo hapa sasa nafikiri itakuwa ni maji, si ndio? Kwa sababu umeme tumeshapata hapa makao makuu, tunaelekea kwenye vitongoji, barabara ndio hiyo. Huyu amesema sio kama Mungu mwenyewe, tuseme kabisa kwamba Mungu mwenyewe tumeshamuomba, ameshatukubalia tayari, si ndio? Kwa hiyo tuna uhakika hii barabara itatengenezwa kutoka pale chini. Sisi wenyewe tunapanga hiyo mipango. Kwa hiyo lazima itatengenezwa tu. Hamna njia nyingine. Tutafuatilia mpaka kunapotakiwa. Alafu swala la zahanati tumeshawatengea milioni 50, si ndio bwana?
Hela zimeshakuja, zipo kwenye, nafikiri ziko kwenye akaunti yenu hapa. Zipo, si ndio? Mtendaji yuko wapi? Milioni 50. Yuko wapi mtendaji? Ehe, umeziona milioni 50? Umesemaje?
Amesema zitaingia kwenye akaunti ya Lupepo ya kizahanati ya Lupepo, ya Lupepo ya zahanati.
Ya kata. Haya zahanati. Kwa hiyo milioni 50, lakini pia tumewaletea hela ya vifaa milioni 25.
Asante sana.
Lakini niwaambie ni kwa sababu nyinyi wenyewe mnajituma. Mimi nilikuja hapa nikawaambia, si ndio? Maendeleo yanaletwa na sisi. Mlianza kujenga zahanati yenu, mkapiga kenchi, kuna mtu akawaahidi mabati ya kuwaletea, si ndio? Kenchi zikawa zinaoza, kiala wanaangisha kwa sare Mwantona watu wale walata. Mngekuwa mnakaa kimya, mtogere msusubele uru. Mute labda msubele mambo basatuka kumpige msare pasi. Wa muligiro yumwe. Fanyeni kazi, jitumeni, fanyeni maendeleo yenu nyinyi wenyewe.